Mimi.
Lakini wewe si ni kama mama yangu, tumekaa na wewe muda wote, si ungenieleza jamani, kuliko mimi nakaa kama mjinga pale hapo tunashtuka tu na wasichana wote mama.
Sasa wewe unakaa mjinga aje? Kwani amekwambia uende? Hajakwambia uende. Wewe ni mtu mzuri sana kweli. Na umetusaidia sana. Lakini hakuna mtu amekwambia uende. Ni wale tu wanakuja wote wanne. Shida iko wapi?
Mam, shida iko. Shida iko. Hawa wasichana wote.
So reason ya kuoa hao mabibi wote ni gani?
Ukweli ni kwamba huyu kijana wangu baba Maya hakuwahi kulala na wale wasichana. Wewe ndio bibi yake peke yake. Wale sio walikuwa wanaongea tu.
Lakini hao wasichana wote ni wakazi gani mam?
Ngoja tunasikia sasa hiyo story.
Tulia, tulia msichana. Amekuwa anaongea nao kwa simu. Unaona? Sasa ilikuwa ni wote wakuje awachukue, lakini sio wake. Wewe ndio wake. Unaona? Wale tulikuwa tuna mpango mwingine. Kuna bibi mwingine Mombasa na watoto.
Mbona hujaiambia huyu?
Mbona haukuniambia kabla ni miaka zote?
Kwa nini nimwambie? Tumefika naye airport, baba Maya akapanda ndege akaenda zake Mombasa. Hakuna USA alienda.
So hakuenda USA.
Mam.
Hakuenda.
Sasa hii miaka yote nimekuwa nikijua kwa USA yuko USA.
Wewe si amekutumia message na kuna divorce ilikoko imekuja kwa yeye asha sign yako pia uende kama utaki.
Amenitumia message. Mami, hivyo ndo unaweza niongelesha saa hizi.
Kama utaki nenda.
Kwanza unajua umenidanganya. Kwanza.
I'm really sorry.
Sorry is not enough. Unaniambia nikungojea wageni, unaniletea wasichana. Maya saa hizi akiona hizi vitu atasema nini surely?
Exactly, ndio maana ingefaa hata wangeacha kurecord.
Sasa mi I was planning to surprise you, ningejuaje una cheat? What is the meaning of this, Baba Maya?
It's not cheating.
What is this?
It's not cheating.
What is this?
You know.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafanya guys. Imesema unajua mliona ile siku venye kulienda airport, jamaa alikuwa ameleta wasichana wengi hapo hivyo nini sijui anataka wakuwe mabibi zake. Yeah. So from there Lily alienda home manze, na kuna message alisema aliandikiwa na huyo baba Maya, si ndio?
Baba Maya alinitumia message.
Sijui kuna alikuambia sijui ukuje uongee na mama yake, so story kama hizo. Yeah, so ukapigia mama yake simu ukamwambia akuje tumiti tuongee naye, pia mimi ukanipea namba yake nikakupigia. So mimi ndio nilikupigia nikakwambia ukuje tuongee, na kuna mambo ambayo inaendelea yenye si mzuri sana, so ni vizuri tujue ilianzia wapi, watu wasianze kukosana. Poa, kwanza uko aje?
Nashukuru Mungu niko salama. Mzima kabisa. Ndio.
Wewe ndio baba ya baba Maya sasa?
Mimi ndio mama ya baba Maya.
Ni mama ya baba Maya. Mama ya baba Maya ama?
Mamake baba Maya.
Oh, wewe ndio mamake.
Ndio.
Oh. Uko aje, uko fiti?
Kabisa nashukuru. Niko vizuri.
Bado unakaa mdogo kidogo.
Asante, asante. Ni vile nimelelewa Coast. Mimi ni wa Nyanza lakini nimelelewa Coast maisha yangu yote. Sasa wajua kule kuna ma Blue Band, kuna nazi, madafu hapa pale. Sasa lazima nitakaa vizuri.
So you are coming from Nyanza?
Ndio.
Oh.
Mimi ni mzaliwa wa Nyanza lakini nimelelewa Mombasa huko Coast, kabisa.
Oh. Ni penye sasa unajua niliona kama ai siamini unakaa mdogo but ni sawa umenielezea nimejua. Sawa.
Ndio.
Yuko aje?
Niko in shock. Na niko na machungu sana. Na from that message ndio maana nimekuja kukuongelesha mama. Kuna mambo ilifanyika jana airport na sijafurahia kabisa. Sijafurahia. Sijui kama uko na habari.
Ni nini ilifanyika airport?
Kama unavyojua Brian alikuwa anakuja. Nilikuwa namuendea na nikakupigia nikakwambia naenda kuchukua Brian. Tumefika airport, nimempokea, tumefurahi, namwambia tuende nyumbani, akaniambia kuna wageni anangojea. Tukangoja. Kidogo kidogo msichana wa kwanza anakuja, anamuita babe. Namuuliza Baba Maya, what's this? What is the meaning of this? As if that's not enough, msichana wa pili tena anakuja. The same same thing, msichana wa tatu, msichana wa nne. I was in shock ma'am, nilishangaa na nilishtuka. Nauliza Baba Maya, what is the meaning of this? Hii ni nini? Baba Maya ananiambia ati I've been doing it behind your back, lakini leo nimetaka niweke wazi. Nimetaka ijulikane that nataka kuwaoa wote. Na hata akakuwa na audacity ya kuniambia nakupenda but nawapenda nyinyi wote.
Lakini sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Anakupenda ndio, hata kama atawaoa nyote. Shida iko wapi? Si anakupenda? Amekwambia anakuacha.
Mam, huoni kama hiyo si vizuri? Mimi nimekuwa msichana wako, tumekaa na wewe miaka mingi sana kwa uzuri. Hiyo si ni madharau mbele yangu na mbele ya Maya surely. Mi sikufurahia mambo ambayo alifanya. Na hata apart from that ananiambia I have accomplished my mission. Namuuliza Baba Maya, mission gani? Ananiambia if you want to know more go ask my mom. Ndio maana mama nimekuja kukuuliza kwa heshima na uzuri, ni nini? Nini inaendelea? Ni mission gani? Ni kwa nini Brian ananifanyia madharau kaa hiyo yenye ananifanyia mbele ya watu, mbele ya Maya?
Kwa airport surely.
Wacha wasiwasi mama Maya, eh? Anakupenda wewe, ni mzuri na kweli tumekuwa tunaishi vizuri tu, eh? Wewe ni msichana mrembo sana. Mimi mwenyewe unaniona hapa, eh? Mpaka huyu kijana amesema kwati I still look young. Ni kweli mimi na uzuri wangu huu wote na urembo huu wote, eh? Mume wangu alituoa mabibi wangapi? Watano. Eh? Na mimi sikuwa na wasiwasi na alikuwa ananipenda, kila mwanamke anamshughulikia vizuri. Sasa wewe shida yako ni nini?
Yaani mam, nakuja kukuambia chenye imenifanyikia. Mimi nimekuwa msichana wako na nimewaprovidea, nime make sure wewe na Brian mmeishi maisha kama hiyo Nairobi. Hata Nairobi nimekulipia rent. Ukihitaji chochote wewe unanipigia na nakufanyia mam. Nimekuja kukueleza venye nasikia vibaya na ni kama unatetea Brian mam. Ni kwa nini unanifanyia hivi?
Si ati namtetea, shida iko wapi?
Sasa
Wewe umekosa kitu? Umekosa kitu?
Ndio nataka nikuulize hivi.
Eh.
Hao walifanya harusi, si ndio?
Ndiyo.
Na hiyo harusi nani aligharamia?
Ni mimi. Mam, si ni mimi nililipa harusi kila kitu.
Ngoja tu tuambie nani aligharamia?
Hakuna shida, ni vile walielewana yeye na mume wake. Unaona vile walielewana na shughuli ikafanyika. Sasa ikiwa hata wewe ndio umetoa hiyo pesa ukatumia hapo, shida iko wapi? Si ni vile mlielewana na mume wako? Eh?
So tufanye hivi basi.
Ndio.
Na huyu kijana mlikuwa mmeongea na yeye aoe mabibi watano.
Hakuna shida hapo. Mimi sioni shida.
Mliambianga huyu?
Haukuniambia. Nilikuwa nakaa na wewe hapa kila weekend kama msichana wako nakuja kukuona, lakini huko unaniambia story kama hii. Brian anakuja tu anani surprise kwa airport na wasichana wengine. Kweli mam, wewe mama mwenye heshima, ungeniambia kama msichana wako?
Sasa mama Maya, mambo yako wewe na baba Maya ni mambo yenu nyinyi. Mimi sifai kuingilia. Ni yeye ndiye alikuwa kwa kueleze, sio mimi. Hiyo hainihusu mimi.
But wewe ulikuwa unajua, wewe ulikuwa unajua.
Mimi nilikuwa najua ndio.
Unajua na ungeniambia, ulikuwa unajua all along na haungeniambia surely.
Sasa mimi nikuambie aje? Ni yeye bwana yako ndo akuambie, sio mimi.
Lakini wewe si ni kama mama yangu, tumekaa na wewe muda wote, si ungenieleza jamani, kuliko mimi nakaa kama mjinga pale hapo tunashtuka tu na wasichana wote mama.
Sasa wewe unakaa mjinga aje? Kwani amekwambia uende? Hajakwambia uende. Wewe ni mtu mzuri sana kweli. Na umetusaidia sana. Lakini hakuna mtu amekwambia uende. Ni wale tu wanakuja wote wanne. Shida iko wapi?
Mam, shida iko. Shida iko. Hawa wasichana wote.
So, reason ya kuoa hao mabibi wote ni gani?
Ukweli ni kwamba huyu kijana wangu baba Maya hakuwahi kulala na wale wasichana. Wewe ndio bibi yake peke yake. Wale sio walikuwa wanaongea tu.
Wasichana wote ni wakazi gani mam?
Ngoja tunasikia sasa hiyo story.
Tulia, tulia msichana. Amekuwa anaongea nao kwa simu. Unaona? Sasa ilikuwa ni wote wakuje awachukue, lakini sio wake. Wewe ndio wake. Unaona? Wale tulikuwa tuna mpango mwingine. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi wangu ni kuwa nilikuwa najua wewe ni mama mwenye heshima mama. Hii kitu umekuwa unajua inaendelea na uwezi niambia. Hadi sasa unaniambia tulikuwa na mpango mwingine. Nakuja nawe kila weekend tunacheka tunacheka tunaenda tunafanya shopping, lakini kumbe unajua vitu kama inaendelea. Mimi kama msichana wako huwezi niambia. Wewe unajua baba Maya hajakuwa akinisupport mam. Pesa zangu. Ananipigia simu nimtumie pesa namtumia. Kumbe anaenda kupea wanawake wengine. Mam, kuna kitu mmekosa kweli? Si nimetoa nikawapa. Nimetoa kila kitu yangu nikawapa. Kuna kitu mmekosa?
Lili, sikia, mambo yenu ya nyumbani ni yenu. Unaona? Vile mutaelewana, munasaidiana, wewe unatusaidia. Ni vile mmeelewana nyinyi wawili. Mimi sifai kuingilia hapo.
Sasa acha basi nikuulize, ndio?
Ndio.
Ni mlikuwa mmeelewana huyu jamaa wa mabibi wote?
Hapana. Hao mabibi, bibi yake ni huyu. Hao wengine ilikuwa tuna mpango mwingine kwa sababu ya ndugu yake. Unaona, kuna ndugu yake mkubwa yuko nyumbani. Ndio sasa hawa walikuwa waende wakuwe mabibi wa yule ndugu yake. Vile nimewambia mume wangu alikuwa na mabibi watano. Sasa hiyo kimila inatakikana pia kijana wake mkubwa akuwe vile vile na mabibi watano. Sasa huu ndio ulikuwa mpango, hawa wote wakuje hivi alafu wataolewa na ule kijana mkubwa. Unaona? Sasa wewe unapiga kelele ya kazi gani?
Hata mbona anaolewa na huyu kijana? Kwani huyu kijana mkubwa ange nini? Angejitetea yeye mwenyewe.
Unajua nashangaa mama, unaniuliza mbona napiga kelele. Wewe unaona hii ni haki kweli? Wewe unaona chenye Brian amenifanyia kama ni haki kweli mam, kama mama mwenye heshima zake?
Hakuna shida, hakuna shida. Wewe hajakukosea, hajakukosea, hajakukosea bado.
Aya. Sawa. So nani alisupport huyo kijana yake akaenda USA?
Ni yeye ndo alimsupport.
Ni mimi na wazazi wangu tulimsupport.
Aya, from there huyu si alikuanga Dubai, si ndio?
Ndio.
Kuna pesa alikuwa amesave akapea kijana yako ajenge nyumba ushago. Hiyo nyumba iko ama haiko?
Hiyo nyumba ndio tuko katika process. Itaendelea baadaye, lakini kwanza ilikuwa ni ndugu yake mkubwa aoe au mabibi wote watano, alafu tuendelee na hiyo process ya nyumba.
Aya, mbona hamkutumia huyo bibi mkubwa basi yeye aende ajitafutie wasichana? Mbona mlitumia huyo kijana mdogo? Huyo mwingine huyo?
Huyo baba Maya.
Huyo mwingine?
Mbona mlitumia baba Maya basi?
Ehe.
Kwani yeye ndiye alikuwa anatafuta hao wasichana?
Ah, tumeongea naye. Wajua yule mwenzake mkubwa vile hana kipato kizuri kama yeye sasa baba Maya. Ndio sababu baba Maya akakubali kuwa atamsaidia ndugu yake waweze kupata wanawake wengine.
Atamsaidia na pesa za nani mama? Baba Maya hana pesa.
Sasa ni vile munaende, kwa nini hana pesa?
Reason ni
Si mumesaidiana na yeye anafanya biashara zake.
Tumesaidiana, hakuna kusaidiana, yote imekuwa pesa yangu yenye baba Maya anatumia. Sasa nashangaa unasema pesa zake. Pesa zake gani mama?
Lakini ni maelewano yenu hiyo.
Haya, acha nikuulize.
Eh.
Yule jamaa ako na bibi na watoto?
Jamaa yupi? Huyo kijana wangu mkubwa.
Huyo baba Maya huyo.
O baba Maya, ako na bibi Mombasa.
Si mimi.
Ako na bibi Mombasa na watoto. Eh?
Ngoja, bibi mgani tena mama mwenye sijui?
Ah.
Si nadhani mimi ndio bibi yake, mimi mama Maya. Mam, tena unaniambia kuna bibi mwingine Mombasa na unajua na uwezi niambia.
Lili. Lili, kuna bibi mwingine Mombasa na watoto.
Mbona hujaiambia huyu?
Mbona haukuniambia kabla niole?
Kwa nini nimwambie wewe amekukosea? Si mmekuwa mnaishi vizuri tu.
Hiyo si ni kunikosea. Ako na bibi na watoto Mombasani na uwezi nieleza mam.
Ah.
Ndio nakuja kujua leo.
Mbona uliacha wakafanya harusi?
Ni sawa, ni sawa, walikuwa wafanye harusi ni sawa.
Harusi. Sasa uliacha wakafanya harusi na huyu jamaa kuna bibi mwingine.
Hakuna shida, hakuna shida. Babake alioa bibi watano. Kwa hivyo hata yeye pia akiwa anataka watatu, aongeze watatu na wanne, hakuna shida.
Basi umesema kijana mkubwa ndiye anafaa kuwa bibi watano.
Ndio kijana mkubwa, lakini sasa huyu pia wajua sasa inafata jini. Kama baba alikuwa na wengi, pia yeye baba Maya akijisikia kuongeza, ataongeza tu, hakuna shida.
Nashangaa. Mam, nashangaa sana.
Hakuna shida.
Nilikuheshimu kama mama, mwanamke mwenye heshima zake. Halafu saizi nakuja kujua kila kitu imekuwa ikiendelea, unajua. Mpaka bibi mwingine Mombasani na mtoto mama, huwezi niambia.
Sasa mbona nikwambie?
Huwezi niambia.
Mbona nikwambie Lili? Mbona nikwambie?
Mimi nimekuchukulia kama mama yangu, lakini huwezi niambia.
Haya.
Kumbe Brian hata apart from hao wasichana watano tena ako na bibi Mombasani na mtoto surely.
Ah, Lili, wacha maneno mingi, wacha maneno mengi.
Ndio nikuulize sasa.
Eh?
Huyu jamaa alikuwa USA ama alikuwa wapi? Nataka tu useme sasa ukweli.
Mimi najua alikuwa USA.
Uko sure?
Ndiyo, alikuwa USA. Eh. Kwani wewe alikwambia nini?
Mimi najua alikuwa USA, lakini mambo ambayo unaongea saizi pengine si ukweli. Juu mimi mambo unaniambia saizi sielewi.
Akienda USA naye alimsupport.
Akienda
Yaani alimpeleka airport.
USA nilikuwa kazini na Maya alikuwa mdogo, singeweza kumpeleka. Mam ndo huyo, nikawalipia Bolt, nikamwambia mam peleka Brian. Ni mama aliwapeleka, so mimi nimekuwa nikijua kwa USA na ni mama alimpeleka, si mimi.
Ah, tuyafanye haya mambo mafupi.
So,
Mimi ndio nilimpeleka airport.
sema tu ukweli. Halafu
Hakuna mahali Brian alienda USA. Brian yuko Mombasa. Baba Maya amekuwa Mombasa.
alienda Mombasa. Baba Maya amekuwa Mombasa.
Tumefika naye airport, Baba Maya akapanda ndege akaenda zake Mombasa.
Miaka zote.
Hakuna USA alienda.
So hakuenda USA.
Mam, sasa hii miaka yote nimekuwa nikijua kwa USA, yuko USA.
Hakuenda. Ah, wewe si amekutumia message na kuna divorce ilikoko imekuja kwa yeye asha sign yako pia uende kama utaki.
Amenitumia message. Mami, hivyo ndo unaweza niongelesha saa hizi?
Kama utaki nenda.
Kwanza unajua umenidanganya. Umenidanganya Brian ako na bibi na mtoto Mombasani. Mmenidanganya mimi na wazazi wangu, mmefanya tukakaa wajinga. Tumeprocess kila kitu. Tunajua ako USA, kumbe ako Mombasani mam.
Lili, hatuja kudanganya chochote.
Hiyo ni nini?
Baba Maya anakupenda na anajua wewe ni bibi yake, lakini kama wewe hutaki kukaa, sign your divorce uende zako mara moja. It's as simple as that. Kama mimi niliweza kukaa na mabibi wengine, wewe kwa nini usikae na mabibi wengine?
Mam,
Sasa si umesema mabibi wengine si wa Baba Maya, ni wa kijana mkubwa.
Wale ni wa kijana mkubwa, lakini yeye na yule wa Mombasa si ni mtu na ninio na mke mwenzake.
Sasa tutajua je ni wa kijana? Kama ni wa kijana mkubwa, mbona walikuja kureceive Baba Maya airport?
Walikuja kumreceive kwa sababu yeye ndo alikuwa anawaongelesha, yeye ndo alikuwa anaongea nao. Sasa pale walikuwa wakishareceiviwa pale, atakuja nao nyumbani. Ushaona, akija nao nyumbani ndo sasa mimi nitawaelezea vile kunaenda.
Na huyu kijana mkubwa ako na bibi.
Yule kijana mkubwa na bibi mmoja ndio.
So na hao wengine walikuja hapa ndio walikuwa wanne.
Walikuwa wanne, waongezeke wote wakuwe tano. Ndio ikamilike vizuri kama vile mzee wake alikuwa yuko.
sikuamini mam. Sijakuamini hata kidogo. Mam, sikuamini. Hadi saizi unaniongelesha vibaya, unaniambia sign uende, sign uende. Basi mbona ni sawa mam.
Ukitaka
Mimi madharau yote mnanifanyia wewe na baba Maya ni sawa. Hadi saizi unaniongelesha hivyo vibaya. Mbona mmeniweka kwa mpango wenu? Si ungeniambia tu ako na bibi Mombasani na mtoto na mniache.
wewe ulikuwa unafaa hata usijue kama huyo wa Mombasa yuko. Wewe ulikuwa umekaa vizuri na yeye, mnaelewana vizuri. Shida inatokea wapi? Kwa nini urukie rukie maneno mengine ambayo hakuna?
Wewe unaona hiyo ni haki kweli mam? Ni haki.
Hakuna shida.
Sasa ngoja nikuulize.
Hakuna shida hapo.
So nini ndio ilifanya huyu jamaa akaenda Mombasa kwenda USA?
Ukweli ni kwamba tulikuwa tunataka tu afanye bidii ndugu yake aweze kuoa mabibi wanne.
Afanye bidii ama mimi nifanye bidii?
Ndiyo, yeye afanye bidii.
Nani amekuwa akifanya bidii?
Bidii gani?
Bidii gani? Bidii gani mam?
Si sasa ndio hivyo, wewe umekubali mkaelewana na yeye ili umsaidie na mapeni afanye biashara zake ajiendeleze kipesa.
Mimi nimekubali. Mam, saizi umeniambia hiyo ni mambo.
Unaona? Munaelewana.
Mam, saizi umeniambia mambo yangu na Brian hayakuhusu. Nilikuja hapa ukaniongelesha ukaniambia msichana yangu saidia baba Maya. Sasa unaniambia ni yako na mume wako, nyinyi ndio mmeelewana. Mam, ulikuwa hapo ukaniongelesha. Saizi umeniruka.
Na huyu jamaa alikuwa anakutext na namba gani? Ya USA ama?
Ya USA. Hadi picha ananitumia picha ananiambia niko US. Hadi time zone tulikuwa tunaongea usiku. Mimi najua kwa US. Sasa nashangaa mama, hata huyu hapa hivi tunaongea ni hadi tuna video call na wewe mam. Alafu unajua kwa Mombasani na uwezi niambia miaka 5.
So amekaa Mombasa hii miaka yote na bibi yake huko.
Miaka 5 mama, umenifanya niwe mjinga.
Eh?
Ndiyo, miaka 5 amekuwa Mombasa kwa hiyo bibi wake wa Mombasa.
Mbona basi mlidanganya ameenda USA? Nini ndio deal ilikuwa ni gani?
Dili nimekuambia ni hiyo, lazima ilikuwa wale wanawake wanne wapatikane ili ndugu yake aweze kukamilisha.
So ndio eti ameenda Mombasa, huyo akampea pesa ya kujenga. Yaani eti ameenda USA, huyo ampea pesa ya kujenga.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu
Then from there hiyo pesa ndio alikuwa anatumia kupea wasichana.
Pesa yangu, pesa yangu.
Ndio wasadisi nayo.
ndiyo, ilikuwa kwa wasaidie hivyo, yes.
Yeah?
Ndiyo.
So hakuna nyumba imejengwa.
Hakuna nyumba imejengwa, lakini iko in the process, itajengwa tu.
Hizo pesa zote nimewapea, hakuna nyumba imejengwa. Mam, wewe basi ni mama mkora.
Ndio tutajenga baadaye. Ndio tutajenga.
Mam, hata heshima zangu kwako zimeisha. Wewe ni mkora. Kila weekend tukikuja hapa na Maya wananiambia nini? Oh, nyumba iko niangalie hivyo kabisa mam, lakini Mungu anakuona. Si haki. Hata wewe ungekuwa na mtoto msichana umfanyie hivyo, si haki.
Sasa
Kunidanganya.
mbona mkufani hivyo?
Hiyo ni madharau.
Kwani huyu kijana mkubwa hawezi jitafutia wanawake yeye mwenyewe?
Ni madharau.
Nimekuambia huyo kijana mkubwa hali yake sio nzuri.
Ana pesa.
Ndio manake ndugu yake mdogo akaamua kumsaidia.
Sasa na hao mabibi basi, kwani huyo kijana mkubwa anajua hao mabibi wenye walikuja airport?
Unaona? Hawajui lakini atawajua. Anajua kuwa wako lakini hajakutana nao.
Sasa ilikuwa ndio mkipatana na huyo baba Maya airport, muende kwa nyumba, muintroduce hao wasichana kwa huyo.
Tuende kwa nyumba kwa huyo kijana ndio.
Mama, wajisikiza kweli?
Ndio.
Wajisikiza kweli?
Ndio, ndio.
Kama mama, hiyo ni haki kweli?
Kabisa.
So hao wasichana wote walikuwa wanaongea online. Hakuna hata mmoja mwenye amewahi meet.
Ndio.
Ni for the first time aliwaambia wakuje.
Ndio. Hapo airport ndo walikuwa wanakutana for the first time.
Aya, reason ya ndio maana akaona aweke kipindi eti anatoka USA ndio wakuje huko sasa.
Na unaona vile yeye ni mzuri, alihakikisha wote wakutane pamoja. Kwa sababu hakuwa na uhusiano wote wa mapenzi hivi kimwili hakuna. Ni online tu ili waweze kuja, na vile wamekutana wanne ndio tuje tuongee na wote wakiwa wanne.
Nimeshtuka.
Kwa hivyo bado ni wako tu, sijui shida iko wapi.
Si wangu, si wangu.
Sasa kama wewe yako, kama kijana wako kuna bibi mwingine Mombasa na huku mwambia huyu, sasa tutakutrust aje?
Nimeshtuka. Imagine, na hakuniambia. Hakuniambia.
Sasa sio mimi ilikuwa nimwambie kama kuna huyo bibi mwingine. Ni huyo mwenzake Baba Maya ndo walikuwa waelewane wote wawili. Mimi yangu ilikuwa ni kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Ndio sababu nilimwambia amsaidie mume wake.
Na mbona aya? Mam, umejua kuwa hakuwa USA, mbona hukuniambia? Hiyo miaka 5 yote nimekuwa hapa kila na wewe weekend niko na wewe. Mbona hukuniambia?
Sasa ilikuwa nikwambie ndio ufanye nini? Ndio uharibu kila kitu.
Niharibu tena.
Uharibu kila kitu kwa sababu gani? Siwezi kukwambia.
So nyinyi mlikuwa kwa huyu demu juu ya pesa. Ndio mpate pesa, mpe wasichana wengine waende kukubali huyu kijana yenu mkubwa. So hiyo ndio deal mlikuwa nayo.
Sio hivyo.
Mbona?
Baba Maya alipenda Mama Maya. Na mimi naamini wanapendana. Na ni bibi yake. Unaona? Sasa ilikuwa ni huyu amsaidie. Sasa kumsaidia ni hiyo kutumia pesa yake ili amsaidie ainuke, lakini ilikuwa ataregesha hiyo pesa, ilikuwa hiyo pesa kuregeshee.
Unajisikia kweli venye unaongea? Unajisikia mam kweli venye unaongea?
Ai. Pesa yako ilikuwa itarudi.
Nimsaidie na pesa yangu. Pesa yangu itarudi vipi?
Pesa yako si itarudi.
Hata shida yangu si pesa haswa.
Itarudi.
Shida yangu ni your betrayal mam.
Shida yako ni nini?
Nimekuamini, nimekuheshimu kama mama yangu. Kumbe wewe ni mama mkora sana. Uongo, saizi unaniongelesha vibaya, madharau yoyote nimekuwa nikikaa hapa na wewe ukijifanya kweli.
Sasa si mngechukua hizo pesa mpe huyo kijana mkubwa basi ajitafutie wasichana. Mbona mlitumia huyo baba Maya?
Na mbona hata wani-involve kwa hiyo story yao? Si mngeachana tu na mimi mfanye hizo mipango zenu bila mimi surely. Bila Maya wangu saizi Maya akisikia unafikiria Maya atasikiaje mama?
Kwanza Maya hafai hata kusikia. Na wewe hatuja kuinvolve. Ni wewe tu ulikuwa umsaidie mume wako na pesa hiyo afanye hiyo biashara anafanya. Wewe hatuja kuinvolve, hatuja kusumbua mahali popote.
Sasa mngemwambia.
Kwa nini tumwambie?
Keniambia.
Hafai kujua, ilikuwa sijue.
So
So mmekuwa mkinitumia kama chombo cha pesa, si ndio? Mimi ni pesa tu.
Wewe sasa unaiweka vibaya, hatujakutumia.
Siweki vibaya mam, siweki vibaya. Kila kitu miaka 5 rent nani amekulipia Nairobi?
Hapana,
Ni nani?
ni wewe.
mbona huku kuwa unaambia kijana kwa USA kulipia rent?
Kila kitu.
Si alikuwa anajua kuwa huyu atalipa rent tu.
So hiyo namba ya USA alitoa wapi? Alibai ama?
Nafikiri alinunua eh.
Eh, ndio adanganya nao wasichana na wakiwatumia pesa.
Si kuwadanganya, wajua ni kuwavuta karibu, ni kuwavuta karibu, si kuwadanganya eh.
Hata ujali. We ni mama ambaye hajali.
Najali, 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 ndo maanake sikutaka hata kukuambia.
Haujali. Mimi pia ni mtoto wa mtu mam. Mimi ni mtu na hata wazazi wangu umewadanganya. Umedanganya pia wazazi wangu. Umekaa hapa na wazazi wangu pia ukawadanganya.
Wazazi wako wanajua jamaa alienda USA.
USA, kila kitu waliprocess USA.
Si hata wewe ungejiuliza swali juu huyu jamaa anakuambia kila saa job yake iko stable eti umtumie do kwenda tena kwa USA. Unaona sasa hapo ndio kulikuwa na question mark, si ndio?
Ni kweli. Sikujua. Nilijua anampenda. Na hata kama ni wewe mtu ukipenda mtu utamsaidia.
Yaani tunaenda airport. Ni ukweli. Yaani
Kila wiki ananipigia nimtumie pesa natuma.
tunaenda airport kuchukua jamaa, kumbe jamaa wamepiga deal na mama yake. Hey, na nyinyi ni wajanja.
Mama ambaye nilidhani ni mama yangu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Aya, sasa tufanye hivi basi. Sasa juu.
Nimekwambia mimi nilikaa na wanawake wengine watano na maisha ikaenda vizuri na bado niko. Sasa wewe hata sijui unashikwa na wasiwasi wa nini?
Wasikia venye anaongea?
Eh, unasema
Unasikia venye anaongea?
Hiyo pesa.
betrayal gani? Hakuna, pesa yako itarudi, usijali.
Sasa si mpe basi tumalizane.
Basi mnipe pesa zangu.
Eh, tutakulipa.
Lini?
Ah, usijali.
Nyumba yenyewe hamjajenga. Mmetumia tu pesa zangu kufacilitate wasichana wengine.
Tutajenga nyumba, usijali, tutajenga nyumba, pesa yako itarudi. Wacha kiherehere mingi.
Sikia venye ananiongelesha.
Hii unaongea nyingi nyingi hivi.
So hao wasichana wewe umewameet?
Sikia.
Ah, sijawamit bado, lakini nitakutana nao.
Eh.
Eh, nitakutana nao.
So wanajua hiyo story wao?
Story gani?
Hiyo eti wanaenda kuolewa na brother ya baba Maya.
Ah, hawajui lakini hawajui lakini watajua tu.
Mm.
Eh.
Wakora wako hivi.
So wanafaa waende huko waolewe.
Eh, inafaa waende huko waolewe.
Eh. Eh.
Eh.
Sasa huyu anataka
Si wametunzwa hiyo miaka kadhaa na wamekuwa wanaangaliwa vizuri. Eh, lazima waolewe.
Na pesa za nani?
Utaregeshewa msichana, usiwe na wasiwasi.
Sasa wewe unaona tu ni hiyo pesa pekee. Na ni pesa zangu mmetumiwa kufanya kila kitu.
Utaregeshewa. Hakuna shida.
Imagine kila kitu kwa nyumba yake au watoto wake wote ni mimi.
Mambo madogo hayo. Mambo madogo hayo mama, wacha kuwa na hasira nyingi na uchungu.
So wewe unataka tufanye aje?
Tulia tu.
Unataka tufanye aje?
Mimi nataka atulie, alee mtoto wake Maya, lakini akiona kama ni ngumu sana hawezi, weka sign tu, nenda zako, hakuna shida.
Mm. Mm. Weke divorce. Sasa atawekaje divorce na hamjamrudishia pesa yake?
Asign tu mara moja, atapata tu, si watu huelewana.
Mtapata wapi? Nyinyi ni wakora.
Utapata, nitakulipa.
We mwenyewe umeona watu ni watu wakora. Mmenitumia miaka ngapi? Miaka karibu 8 yote.
Mm.
Mmenitumia hiyo miaka yote 8.
Kwanza yafaa ushukuru, kuna wengine hutumiwa hata miaka 20, wewe ni miaka 8 peke yake eh? Na bado huyo mtu anakupenda eh? Wewe ndo una kiherehere nyingi, hata sijui ni kwa nini.
Wewe si mwanamke mwenye haki. Wewe si mama mwenye haki. Wewe ni mama mkora sana.
Sasa what hivyo mkitafuta hao wasichana muende muwapee eti mnapea huyo brother ya baba Maya wakatae.
Hapana.
Na hiyo pesa mmetumia mkiwapea, na hiyo pesa ni ya huyu.
Ati wakatae, ati wakatae.
Mm. Wakikataa mtadu?
Ah, wacha ifike hapo tu waone waseme wamekataa, alafu sasa hapo ndo utajua tutafanya nini.
Mm.
Mm.
Ni sawa. Mmenifanyia yote ni sawa. But nashukuru Mungu ukora wenu umejulikana. Ni sawa mam, saizi unaniongelesha na madharau, unanitusi, waniambia eka divorce, eka divorce, nenda, ni sawa.
Jamaa mwingine ashaweka hiyo divorce, amesign.
Eh, yeah, amesha sign tayari,
Mm.
Kwa hivyo mlikuwa mnajua, mlikuwa mnajua.
amesha sign kwa sababu si ati tulikuwa tunajua, lakini amesema wewe umemkera sana kuwa unataka hivyo, umemkera sana unataka divorce, ndo maanake akasign.
Nimemkera sana. Mimi nishaiongelea divorce kweli? Si ni jana tu nimeshtuka tena nashangaa leo kumbe mlikuwa mshapanga kila kitu ya divorce.
Hatujapanga, ni vile nyinyi wawili mumeongea. Si mimi nakwambia mambo yenu ni nyinyi wawili, lakini vile mumeongea, vile
Sasa after mshamtumia ndio mnataka assign divorce.
Mimi sijaongea na Baba Brian tangu jana.
wameongea ikawa yeye anamkera mwenzake, ndo maanake mwenzake akafanya hivyo.
Baba Maya ama baba Brian?
Baba Maya.
Eh.
Tena mimi ndio namkera, unasikia? Mimi tena ndio nimekuwa kero.
Eh, si umekuwa unamkera kuwa unataka divorce, akuache.
Aya, tufanye hivi basi, si ndio?
Eh, ndio.
Sasa unajua haja yenu ilikuwa ni gani? Yao wasichana, si ndio? Na sasa we ndio ni kama uko the head kwa hii story yote.
Ehe. Ndio.
Nataka nikutafutia wasichana hapa, sawa? Wakuje wote hapa, sawa?
Mm.
Uongee na wao, si ndio?
Ni sawa, ni sawa,
So wakikataa mtarudisha huyu vitu zake sasa. Si mmemtumia mmetosha sana, si ndio?
hakuna shida, hakuna shida.
Yeah, si ndio?
Mm, mm.
Haya. Poa.
Sikuamini hata kidogo. Nimeshtuka.
Juu jamaa alienda mitini hatujui mahali alienda nini na nini but.
Tulia, wacha mambo mengi.